Na mtoto wangu mimi, utembee na mume wangu mimi, alafu unanitisha mimi.
Tena leo umekuja siku nzuri. Leo kuna mambo ya ngoma ya mavuno, si unajua tena.
Ni chaguo rahisi kufanya maamuzi magumu. Unaweza kupambana au ukakimbia, kwa sababu muda hujali. Ni rahisi kusahau, kwa sababu leo yako inajengwa na jana. Jambo la muhimu, pambana kama kesho haipo.
Ulisema utakuja kunipigia simu tena, labda wewe maiti. Unataka kuniambia hii simu inatoka peponi?
Mdogo wako ameuawa.
Kwani ni mara yako ya kwanza kumwona mwanamke akijifungua?
Ndiyo. Kiukweli, bila ya mama, bila ya mwanamke jasiri, sote tusingezaliwa. Leo nimejua tofauti kati ya kuwa mama na kuwa mwanamke.
Pole pole, tumeshasaidia wengine. Nadhani sasa ni wakati wako. Unahitaji matibabu.
Lusajo, usijali alichokuambia babu yako, sawa mwanangu? Wako anamaanisha.
Sio babu yangu.
Wewe Lusajo, usiseme hivyo, ni mwiko mwanangu.
Natamani siku ziende haraka mama, niwe mkubwa ili nifanye kazi kwa bidii sana, nifanikiwe na kukutoa kwenye haya mateso.
Mwanangu, uhitaji kuwa mkubwa au kufanya kazi kwa bidii ili uniokoe kwenye haya mateso. Uwepo wako kwangu na kuwa kijana mwema kwangu na jamii inayotuzunguka ni mafanikio na faraja tosha sana kwangu.
Nitakuwa kama unavyotaka niwe mama, lakini kwa kuwa wamenikataa mimi kuwa mtoto wao, mama, naomba uniruhusu nipambane nao kama adui kwa ajili yako.
Mwanangu, vita yako ni elimu ambayo mimi mama yako sikuipata, na silaha yako ni kalamu na karatasi. Si unajua ushindi wako ni nini?
Ushindi wangu ni taji la elimu na maarifa.
Vizuri. Sasa kula, mimi nataka niende kwenye ngoma nikatafute mtu wa kubeba mazao yetu. Kula upumzike, sawa?
Brother. Karibu bwana, karibu. Karibu. Ah, tatizo wewe bwana. Brother wewe mkubwa sana. Na ufanyaji vitu taratibu taratibu. Kila kitu unatumia nguvu nguvu. Unavuta vuta tu vitu, unavuta vuta vitu vingine taka kutumia akili kidogo tu. Karibu bro.
Kwa hiyo hiki ndio chumba ambacho nitalala. Ndio ambacho ulikuwa unakiongelea.
Ah, ulikuwa unataka kulala nje nini? Unaweza wewe mambo yako unaweza nje. Angalia mkono ukishatetemeka hivi unataka kupiga mtu tu. Brother sikiza nikwambia, nitakuruhusu utembee kijiji kizima. Hamna, hakuna mtu ana chumba kina mandhari nzuri kama hii. Na kama hujui sasa, Bibi Champo ndo tajiri wa hichi kijiji. Wewe ni mahea fresh humu ndani manini manini. Wewe umewekewa mpaka lisufi hili hapa la babu hili hapa. Kwa watu mimi nitakuwa mgeni tu maalum. Alafu brother, unajua sisi baadaye bwana kijiji chetu washikaji zangu wananiambia baadaye kuna party ya mavuno. Si unajua tumelima alafu wanafanyaga sherehe, kuna pombe za asili, kuna warembo.
Mimi siwezi kwenda. Nimechoka sana, nahitaji kupumzika.
Hilo najua brother, najua umechoka. Na sijakwambia ili uende ujue. Umeona sasa brother kwamba yani
Oya, usinishike. Wewe vipi mbona unapenda kunishikashika?
Brother bwana, mimi kushika sijakushika shika. Mimi nikisema nitulie nishike shike kitu, wewe mimi najijua mwenyewe. Alafu sisi kwetu tuna upendo, hivi vitu vya kawaida sana kufanya hivyo. Umeona sasa brother kwamba yani mimi si unajua washikaji wanajua nimetoka town. Kwa yani sisi wanajua mlezi karudi na mlezi akaagi kizembe. Genius once again nipe. Ah, we mwamba, we mwamba, we mwamba. Yaani wewe viwango vyako vimepitiliza Cuba. Sijui umesomea wapi. Inaweza kuwa mimi na wewe ni ndugu.
Oya. Unaweza kuniacha nipumzike maana naongea sana afu nipigia kelele.
Wewe mimi nitamuuliza kwanza bibi aniambie usikute ndugu sisi.
Daidaya, Daidaya. Kumbe uko chumbani.
Karibu.
Nilijua tu utakuwa unalia.
Hapana, mimi niko sawa. Mbona uko hapa muda huu?
Kaka Mwamposa amepigwa sana na ameumia. Nyumbani kumetanda hofu. Kila mtu anahisi anaweza akafa.
Wewe Bella, imekuwaje? Unataka kuniambia watu wote wako nyumba kubwa?
Yamemkuta huko kwenye ujambazi wao. Usijali, pumzika. Kwa hali iliyoko kule, hakuna mtu anaweza kufikiria uwepo wako. Mimi mwenyewe naenda zangu ngomani.
Wewe Bella. Bella, mimi naweza nikavumilia chochote kitakachonikuta. Lakini wewe yule ni kaka yako anakuhitaji kwa muda huu Bella.
Hajawahi kuwa na maana ya kaka kwangu. Usiku mwema.
Bella, usifanye hivyo. Bella.
Pole, usijali, pole. Usiogope, sawa? Namaliza sasa hivi, usijali. Pole. Pole sana.
Asante.
Lakini usijali, maana nikiyatazama majeraha yako sio makubwa sana. Ni michirizi midogo midogo tu ambayo mpaka kesho itakuwa imeshakauka na utakuwa sawa.
Nashukuru sana. Lakini hata mimi sio mtabibu sana wa kutibu majeraha. Ningeomba nilipe fadhila zako kwa wema ulionitendea kwa kukutibia majeraha yako.
Asante sana. Lakini nikikutazama naonekana ni mtu mwema sana. Ila kuna swali moja ambalo najiuliza na jibu lake sipati. Kwa nini uko hapa? Na kama hutojali unaweza kuniambia kuhusu majeraha yako? Tafadhali.
Hata wewe nikikutazama naona una majeraha, lakini sidhani kama unaweza kuyazungumzia. Kaka, kuna wakati maisha yanaweza akakupa jeraha ambayo hadithi yake haielezeki Na maumivu yake yakawa makali zaidi ya hilo jeraha.
Naitwa Bunji.
Naitwa Bundi? Bundi? Ah, nilikuwa nakutania. Bunji. Naitwa Hidaya.
Nimefurahi kufahamu Hidaya.
Asante.
Nditi, mwanangu.
Hivi ndivyo mnavyoomboleza msiba mdogo wangu? Hakuna hata mmoja kati yenu mwenye hata tone la chozi katika nyuso zenu. Huko nje hakuna mwanakijiji wala muombolezaji hata mmoja. Ndio hivi Mwamposa anastahili kuzikwa?
Hivi kama ningelikwambia ukweli kwamba Mwamposa hajafa, ungelifika? Mwamposa kaumizwa sana, yuko kwenye kitanda cha mauti. Sisi sasa hivi ni swala la kushikamana na kumtafuta nani amemuumiza Mwamposa.
Nampenda sana mdogo wangu, lakini unafanya makosa kufikiria kwamba upendo nilionao juu yake unaweza ukawa udhaifu wa wewe kuniweka chini ya himaya yako. Mdogo wangu akipona, mwambie nilikuja kumuona.
Boss? Sawa, nimekuelewa. Mkuu kasema usiruhusiwe kutoka nje ya nyumbani. Wa kamanda, hakikisheni atoke huyu nje ya nyumba.
Nditi, mwanadamu anaweza kuwa na nguvu za kupindua dunia, lakini kamwe hawezi kuwa na nguvu za kupambana na mzazi wake. Sasa nakupa dakika 10 tu za kujiweka sawa, kisha urudi ndani.
Inaonekana ameumia sana sehemu za mbavu Na anapumua kwa shida kweli kweli. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu lakini nimeshindwa.
Hivyo ni daktari gani? Tumekupa hospitali kubwa hapa mjini, alafu anaanza kuniambia mimi mambo ya miujiza kweli?
Mashamba ya chai.
Ukombozi wa biashara yetu.
Tutavuna vyote kwa pamoja, hata kuna usafirishaji hivyo hivyo, kwa sababu hakuna ambaye atajua.
On standby and action. Cut. Action. Action. Alex, blocking yangu hii hapo hiyo. Ndio hiyo.
Hapa. Nimesema kila mtu kwenye position yake inaonyesha urudi ulipokuwa.
Hatufanyi kama vitendo, lakini tunaenda ili kamera aone. On standby and
Huyu tayari ashapita juu, akianguka huyu atoka mbio.
Apite tu. Action.
Mabati mengine yametenda dhambi hapa.
Unapandaje? Yaani ile action tunaenda. Mbuzi. Oya, tushuti bana, tushuti bana. Wewe mbuzi mimi anifahamu.
Bado bado bado. Sasa tupige spoti hivi.
Ah, clear set huko. Clear set. Ah, jamani tupishe set. Tupishe set tukakae kule.
Kuna kingine huko, angalia angalia kama
Wewe unaanza huko.
Huyu atakuwa katika engo yake. Yule kwa
Nyumbani.